Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, nikukaribishe tena katika neno la Mungu siku ya leo, neno ambalo linakujia muda huu, na niseme tu kwamba Mungu ni mwema tena ni mwaminifu na wa haki. Tunaendelea na masomo yetu kama yalivyo na mfululizo, lakini sasa hebu tuendelee na mlolongo wa masomo yetu. Katika mfululizo wa masomo yetu nimefundisha ya kwamba katika tunajifunza habari za imani. Nikasema katika imani usiweke tumaini lako kwa watu. Katika imani wewe usiangalie Yesu, usiangalie watu wanasema nini, isipokuwa muangalie Yesu kama msaada wako. Nishasema katika imani usiweke mashaka, amini tu kwamba majibu ya kweli yako kwa Yesu. Lakini nilisema pia katika maneno usitegemee kabisa ndugu wala jamaa wala watu unaoishi nao kabisa. Nikasema katika mfululizo wa mafundisho yangu, nikasema kwamba katika imani usiangalie muda wa tatizo kwamba limedumu muda gani. Lakini leo nataka tuzungumze pia katika imani. Ukiwa na imani usiangalie mila zinasema nini. Unajua, ukiwa katika shida utapokea ushauri wa aina mbalimbali. Wengine ndugu zako hawajaokoka watakuletea mambo ya mila na desturi. Usiangalie mambo hayo. Katika imani hutakiwi kuangalia mila inasema nini. Itakusaidia sana. Unahitaji kujua Mungu anasema nini. Uwe kwenye tatizo, uwe kwenye raha, uwe kwenye nini, usiangalie mila inasema nini. Mila zina mafundisho mengi. Na Wakristo wengi katika dunia hii sasa ni kama kwamba tumechanganyikiwa kidogo, kwa sababu hata ibada zinazoendelea kwenye manyumba ya watu nyingi zinaweka kama mila. Kwa mfano, mtu akifa nyumbani, awe mtoto awe mtu mzima, kama ni mtu mzima alikuwa na mavazi, wanayaweka mpaka siku 40. Ile siku ya 40 inafanyika ibada na inasomwa Biblia. Ile ni mila, sio Biblia, kwa sababu hatusomi kama Biblia inasema mavazi ya yule aliyekufa yagawanwe siku ya 40. Sio kweli, kwa sababu ukisoma Yesu alipokufa, lile vazi lake lilipigiwa kura hapo hapo na wakapewa aliyelichukua, sio alichukua nani, hata si kwa sababu nataka nakutolea tu mfano pale pale, tena bado hajafa. Biblia inasema wakalipigia kura, sijui akapewa nani. Kwa hiyo lile vazi la Yesu kwa nini lilipigiwa kura? Kwa sababu wengi walilitamani. Sasa wakawa wanasema nani aende nalo, nani aende nalo, labda Petro, labda nani, sijui, labda alienda nao Yohana, huwa sijui, kwa sababu Biblia imenyamaza, lazima ni mimi ninyamaze. Lakini lile vazi la Yesu liligawanwa siku hiyo hiyo, lilienda na mtu siku hiyo hiyo, tena kabla hajafa. Kwa hiyo unapoangalia sasa, lakini watu wanaweka mavazi mpaka siku 40, iliyokuwa mila ya watu wa bara Asia, nchi za magharibi huko. Kwa hiyo ili ilikuwa ni mila, sio kwamba ni neno. Kwa hiyo ukiangalia sasa, hata na sisi watumishi tumelikubali na tunafanya, na Biblia inasomwa, lakini ukiangalia maandiko yanayosomwa sio Maandiko ambayo yanalenga yale mavazi, hapana. Kwa sababu ukisoma katika Mathayo, Biblia inasema walipokwisha kumsulubisha, Mathayo 27, mavazi yake wakaipigia kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawana nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu wakalipigia kura. Kwa hiyo wakati ule ule wakalichukua lile vazi wakalipigia kura, likachukuliwa. Hata ukisoma 31 inasema walipokwisha kumdhihaki wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua. Sasa wakati uko pale pale wakayachukua yale mavazi. Kwa nini walipigia kura? Nimesema ni kwa sababu ukisoma Mathayo 28 unaona mavazi ya Yesu wakati wa kufufuka lilikuwa linameremeta, lakini vazi la Yesu lilimponya mama aliyekuwa anatokwa damu. Kwa walijua pengine kwamba labda wakilichukua lile vazi na wenyewe watakuwa na nguvu hiyo hiyo, kitu ambacho hakikuwa kweli, kwa sababu aliyelichukua wala hatuoni kwamba akaanza kufanya miujiza kwa vazi la Yesu. Kwa hiyo katika imani usiangalie mila inasema nini, unaweza ukapotea. Mila zina mambo mengi. Ngoja tuangalie mila mojawapo katika Injili ya Yohana. Nitasoma kwa utaratibu sana kama ilivyo kawaida yangu, utafuatana nami hatua kwa hatua. Kwa hiyo nakuomba kabisa kwamba wala usiniache, tuwe pamoja. Injili ya Yohana sura ile ya 11. Ukisoma sura hii tuanze na mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro ndugu yake alikuwa hawezi. Ukisoma habari hii unaelewa moja kwa moja kwamba unasoma habari za kifo cha Lazaro ambaye alikuwa kaka yake na Mariamu na Martha. Sasa huyu akawa ameugua. Alipougua Lazaro akawa hawezi kabisa. Tunataka kuangalia mila inasema nini katika imani. Usiweke, usitazame, usiangalie wala usienzi mila inasemaje. Hutakuwa na imani kama kitabu chetu cha Waebrania kinavyosema, kwa sababu kitabu cha Waebrania kinasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Biblia inasema ikiwa roho yake itasitasita, Mungu hapendezwi nayo. Waebrania 10 mstari wa 38 ndicho kifungu chetu mama. Kwa mwenye haki ataishi kwa imani. Unaposoma habari za kifo cha Lazaro, kuna mila nataka nikuonyeshe ambao Yesu aliivunja. Ndio maana nakufundisha katika imani usiangalie mila inasema nini, hutakuwa na imani kamili. Basi wakati sasa Lazaro ni mgonjwa, wale ambao ni maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye. Kwa maneno mengine, dada zake wakatuma watu wamwendee Yesu wakasema, yule rafiki yako unayempenda, yeye umpendaye hawezi. Linatumiwa neno hawezi, manake ni mgonjwa, ugonjwa mahututi. Walikuwa Wayahudi wanatumia neno hawezi, yani hawezi hata kuinu, yuko mahututi. Basi wale maumbu walipotuma hivyo, Yesu aliposikia sasa, mstari ule wa 4, alisema ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Anawaambia wale ambao wametumwa kwamba ugonjwa huo sio wa mauti, kuna nguvu ya Mungu itakayokwenda kuonekana. Walipaswa kuamini. Lakini kwa sababu ya mila fulani za Kiyahudi walirudi wakaenda. Biblia inasema na Yesu alimpenda Martha na umbu lake, yani Mariamu na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, akakaa bado siku mbili pale pale alipokuwepo. Kwa nini anakaa siku mbili? Ameijiwa kwenye ugonjwa ili akamponye Lazaro. Amekaa pale akawaambia ugonjwa huo sio wa mauti, kuna kazi ya Mungu inayopaswa kudhihirika. Ina maana wakaondoka wakaenda. Kilichofuata, Yesu hakwenda, akakaa siku kadhaa. Yesu anataka kuona, je, hayo aliyoyasema wanayaamini? Maana hawa ni walikuwa wameokoka, wamemfuata Yesu. Walikuwa ni kati ya wale waliokuwa wanamfuata Yesu, wanasikiliza mafundisho yake. Ameshafundisha, mimi ni kifo, mimi ni uzima, mimi ni ufufuo. Ameshafundisha. Sasa anataka ajue, je, hivi haya niliyoyafundisha hawa watu wameyashika? Wameyaelewa? Wanaamini? Mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa Yesu akakaa siku mbili, zikawa nne. Kisha baada ya hayo akawaambia sasa wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena, maana alikuwa ametoka. Wale wanafunzi wakamwambia, Mwalimu, ametumia neno rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, unakwenda huko tena? Kumbuka, mwenye haki ataishi kwa imani. Hawa hawana hata imani ya kurudi, kwa sababu Yesu alikuwa anatafuta kupigwa kwa mawe. Yesu anaanza kufundisha. Je, sasa ni mchana si mchana? Si ni saa 12? Mtu akienda mchana hajikwai, sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Alisema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nitakwenda nipate kumwamsha. Imeanza sakata la mila. Wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona, maana yake ataamka. Lakini Yesu alikuwa ananena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa amelala tu usingizi. Mstari wa 14. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Kumbuka ana siku mbili zaidi, ni siku 4 tangu hawa watoke waliomletea habari. Kwa maneno mengine, wale dada zake Martha na Mariamu huko wameshajua Yesu haji. Na hawa walipoambiwa ya kwamba ameshakufa, wakajibu basi ina maana tunakwenda kwenye msiba. Lakini Yesu amewaambia ninakwenda kumwamsha. Walipaswa kuamini. Wale walioleta habari aliwaambia ya kwamba ugonjwa huo sio wa mauti, kuna nguvu ya Mungu inataka kujidhihirisha. Walipaswa waamini.
Lakini mila zinakataa. Mtu akifa hawezi kuamka tena, hawezi kuwa mzima tena, maana mila inakataa. Na walikuwa na vimila mila vingi Wayahudi. Kwanza walikuwa wanaomboleza mpaka siku 4. Wanajua kabisa kwamba huyu sasa amekufa. Ile siku 4 walijua kwamba mle ndani ameanza na kuoza, kwa sababu walikuwa hawaziki hata kwa masanduku. Na kwa sababu hiyo walikuwa wanasubiri kwamba hizo siku 4 walikuwa wanaamini kwamba atakuwa sasa ile roho yake imeshatoka pale kaburini. Siku ya kwanza walikuwa wanaomboleza, wanaamini kwamba ile roho iko kaburini. Na siku ya pili ile roho iko kaburini. Na siku ya tatu ile roho iko kaburini. Ile siku ya 4 roho imeshaondoka. Sasa hakiwezekani kufanyika kitu kingine. Na siku hiyo Wayahudi walikuwa wanamaliza msiba kwa mila. Sasa Yesu akamwambia amekufa. Halafu akaongeza maneno mengine, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuweko huko ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. Anasema na mimi namshukuru Mungu sikuweko huko, amekufa sipo, mpate kuamini, mpate kuwa na imani. Hawajui anachowaambia kwa sababu mila zinakataa. Anatueleza nini huyu? Anatuambia mambo gani huyu? Mila mbona zinagoma? Wanamsikiliza. Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye huko, kwa sababu walikuwa tunatafuta kuuawa, alikuwa anatafuta kuuawa, sasa anaturudisha tena huko, basi twendeni tukafe pamoja naye huko, tunafika tunauawa. Hawana imani kabisa. Lakini Biblia inasema mwenye imani, mwenye haki, aliyeokoka, aliyempokea Yesu ataishi kwa imani. Roho yake yule mwenye haki aliyempokea Yesu akiwa ana sita sita, roho ya Mungu huwa haipendezwi naye. Biblia inasema ina maana watu hawa, Tomaso hana imani, wanafunzi hawana imani, Mariamu hana imani. Kwa sababu ya nini? Ya tatizo. Kwa sababu ya nini? Mila. Na hata sasa mnaonisikiliza, yawezekana inayokusumbua ni mila. Mila inasema nini katika tatizo ulilonalo? Na Yesu anasema nini katika tatizo ulilonalo? Hapa ndio huwa ngoma nzito ya kupokea uponyaji kwa watu. Biblia inaniambia, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Unaona? Yesu alitegesha siku ya kutandua msiba. Walioamini kabisa ya kwamba sasa mambo yameshaisha, siku 3 zote zimepita, watu wengi wamekusanyika, ameshaoza. Hata na wanafunzi yawezekana hawakumuuliza tu Yesu, lakini walikuwa na wenyewe na mashaka. Na Bethania ilikuwa karibu tu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 tu hivi, lakini Yesu hakwenda. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo. Unaona?
Kama ungelikuwapo hapa, tunavyokujua una nguvu, kaka yetu hangekufa. Mila inasema mtu akifa hawezi kurudi tena, hawezi kufanyika kuwa mzima. Na Wayahudi wamekuja kumfariji kumaliza msiba, wamejaa. Sasa wanamwambia ungelikuwepo hapa hangekufa. Lakini sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia hivi, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho, sio sasa. Kwa sababu alikuwa ameokoka, amefundishwa, anajua ya kwamba atafufuka siku ya mwisho, sio sasa, sio wakati huu. Na Yesu alikuwa amefundisha sana habari za kurudi kwake kuja kuwafufua waliokufa. Kitu ambacho kilikuwa kimejificha ni kwamba Yesu alifundisha, mimi ndiye ufufuo. Neno hilo limetoka kwa sababu mtu ameshakufa, ananuka, ana siku nyingi. Biblia inasema Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa hai. Haya maneno yalikuwa magumu sana kwa Martha, yalikuwa magumu mno, na yawezekana kuyaamini kabisa. Kusema kwamba yeye ndiye ufufuo, hakumwamini kabisa. Afufuke sasa, mila inasemaje? Mtu akifa amekufa, afufuliwe ni kitu kigumu sana. Kwa mfano, sasa hivi watu wanaamini hivi, mtu akiugua ukimwi haponi, haponi kabisa. Ndivyo watu wanavyoamini, na mila inafundisha hivyo, na wataalamu wanafundisha hivyo. Lakini Yesu anasemaje? Kwa Mungu yote yanawezekana, inategemea imani ya mtu. Kuna watu wanasema kansa haiponi, kuna watu wanasema madonda ya tumbo hayaponagi, na mila inafundisha hivyo. Lakini neno la Mungu linasemaje? Hapa ndipo huwa panahitajika imani. Dunia nzima inaweza ikasema kitu, lakini je, neno la Mungu linasemaje? Mwenye haki aliyeokoka ataishi kwa imani. Yesu anaendelea kumwambia Martha, hawajaingia ndani, amempokea tu. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Martha, unayaamini hayo? Sikia, hebu soma kama kweli anaamini. Anasema hivi, akamwambia, naam Bwana, mimi nasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Hebu sikia, hebu turudi tusome habari Yesu alisemaje. Akamwambia, na kila aishie na kuniamini mimi hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nasadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye baadaye. Sio sasa, atakayekuja ulimwenguni baadaye, sio sasa. Yesu akaona Nahangaika na mtu aliye na mafundisho ya Wayahudi, akaachana naye. Asema naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita sasa dada yake, yani Mariamu, faragani akisema, mwalimu yuko hapo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alipokuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa angalipo pale pale alipomlaki Martha, basi Wayahudi waliokuwepo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka, yani Mariamu haraka upesi kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kwamba anakwenda kaburini kulia, maana ilikuwa ni mila ya Wayahudi. Anakwenda, wanakwenda naye, wanalia pale kaburini, wanarudi wanakaa, wanamuombolezea aliyefariki. Wanakwenda pale wanalia pale kaburini, wanarudi wanakaa. Ni mila. Sasa Yesu anapambana na mila. Hii ndio sababu na kufundisha katika imani, usiangalie mila inasema nini. Katika imani usiangalie, usiangalie, usiangalie watu wanasema nini, ndugu wanasema nini, mila inasema nini, jamii inayokuzunguka inasema nini. Katika imani unahitaji kuweka maisha yako kwa Yesu Kristo 100%. Hata kama umeolewa, hutakiwi kuangalia mme anasema nini au mke anasema nini. Katika imani unatakiwa kuweka mawazo yako 100%. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwepo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo. Bado anarudia neno la mdogo wake, kama ungelikuwepo ndugu yangu hangekufa. Basi Yesu alipomuona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye nao wanalia, aliugua sana rohoni, akafadhaika sana, akawatazama wasivyo na imani, akawatazama wale ambao walikuwa wametumwa. Ameshawaambia kwamba ugonjwa alionao sio wa kufa, ni nguvu tu ya Mungu inayotaka kudhihirika kwenye familia ile. Wamesahau. Amefundisha yeye ndiye mwenye uzima, wamesahau. Yesu amefundisha, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Wamesahau. Wamesahau kama alimfufua mtoto wa yule akida, yule askari. Wamesahau, hawajui. Shida inayowasumbua ni kwamba wameshamweka kaburini, amemaliza siku 4, ameshaoza, hawezi kufanya kuwa mzima. Kwa mtoto wa askari, pengine alimfufua Yesu kwa sababu alikuwa hajazikwa. Huyu tumezika, sasa itakuwaje? Mwili umeoza, itakuwaje? Wanajua ndiyo kwamba alimfufua mtoto wa Yairo, wanajua kabisa alimfufua mtoto wa yule wa askari, lakini walikuwa hawajamzika. Huyu tumezika. Mila inasema mtu akizikwa basi. Hasa wale Wayahudi nao wanalia. Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Wayahudi wakasema hivi, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu sa alimfumbua macho yule kipofu? Mbona hakuweza sasa kumfanya huyu awe mzima? Kama alimfumbua Bartimayo, akawa na macho? Huyu si ndio yule ambaye alimfufua mtoto wa askari akida? Mbona huyu ameshindwa? Hawaoni, hawaamini. Hata Mariamu na Martha hawaamini. Biblia inasema basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango la jiwe lililowekwa juu, na jiwe lilikuwa limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoweni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, acha, acha, acha kabisa, ananuka, ameshaoza. Anasema acha kabisa. Martha anasema usifanye hiyo kazi, tusio. Wakawazuia watu kuliondoa lile jiwe. Mila inasema mtu aikaa siku nne ameshaoza. Wamesahau kwamba Mungu ana nguvu. Alimtunza Yona ndani ya tumbo la samaki akiwa chini ya bahari, akaenda kutapikwa akiwa mzima. Wamesahau. Na hawa ni Wayahudi, na hawa wanajua, na hawa walikuwa wamemwona Yesu akifanya mambo mengi, lakini mila imetawala. Akamwambia mwana ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne, amekufa, leo ni siku ya nne. Yesu, unataka kutuletea mila gani? Ndio maana anasema hata ukiangalia sasa katika desturi ya watu waliokoka, hata ibada zinazofanyika ni kama zinaendeshwa kwa mila, hasa hizi za vifo zinaendeshwa kwa mila. Watu mpaka wanatoa hela bwana wafanye ibada ya marehemu. Ni mila ile, ni mila. Wanatoa hela, tutakuwa na ibada ya marehemu siku fulani. Sio kwamba wanakwenda kuhani, wanakuwa na ibada ya yule aliyekufa. Hiyo ni mila. Ilikuwa ni mila ya Warumi kuombea wafu. Maana Warumi waliamini, mila ya Kirumi iliamini kwamba mtu akifa anakwenda paradiso kusubiri maombi ya watakatifu duniani. Hiyo ilikuwa ni mila ya Warumi, tena ya kipagani. Wakiomba sana huku, wakisoma manyanga yao, anatolewa, na wakitoa na sadaka nyingi, wakafanya mambo mengi, anatolewa, anapelekwa sehemu sasa takatifu, anakuwa mtakatifu, anaanza kuwaombea hao walio duniani. Hiyo ilikuwa ni mila, iliingizwa kanisani, lakini ni mila. Kwa hiyo katika imani hutakiwi kabisa kuangalia mila inasema nini. Yesu amekwenda kuvunja mila ya Kiyahudi hapa. Wanamwambia acha, siku hii ni ya nne, unataka kutufanyia kitu ambacho hakipo katika mila na desturi ya Kiyahudi. Tumezika, tumemaliza, na sasa hivi ananuka. Na vile walikuwa wanazika kwenye mapango, hata Yesu alipelekwa kwenye jiwe. Walikuwa wanachonga makaburi kwenye mamiamba, wanaweka jiwe kubwa mpaka atakuja akauke, analiwa na wadudu mpaka anaisha humo. Mila ina nguvu usipoilinda. Ndio sababu watu akiendelea na magonjwa muda mrefu wanaanza kuulizana, yawezekana kuna shida fulani, pengine kuna shida fulani, pengine kuna tatizo fulani. Mila inasema nini? Katika imani usiangalie mila inasemaje, watu wanasemaje. Yesu akakazana, tuliondoweni jiwe. Basi wakaliondoa. Kwanza kabla ya wamebishana bishana pale, Yesu akamwambia Martha, sasa mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Nimekufundisha wewe Martha, nimetuma wale mliowatuma. Hivi hamuniamini? Hamna imani kwamba mtaona utukufu wa Mungu, mtaona nguvu ya Mungu? Hata wewe unanisikiliza kwa sasa, je, huamini kwamba katika tatizo hilo kuna nguvu ya Mungu pale? Hivi huamini kabisa kwamba unaweza ukapona? Hata hivi unajua watu mpaka wanafika mahali, hata ninavyofundisha hivi, ukiwa na imani ukapiga magoti unapona. Sio mpaka ufike Efeso tukuombea, hapana. Ukiwa na imani ninavyofundisha hivi, ukaweka imani yako huko uliko vijijini, wewe unaisikiliza huko Sikonge Kitimbasha, huko sijui wapi Uyui, sijui Igunga, Kaliua, unaponisikiliza hivi, Nzega, mnaponisikiliza hivi, ukapiga magoti yako ukamwomba Mungu, unapona, unafunguliwa, mapepo yanatoka. Mwenye haki ataishi kwa imani. Lakini kama roho yako ina sita sita, kama akina Martha, kama akina Mariamu, basi utakaa na tatizo lako, halitaondoka, halitaondoka kabisa. Hii ndio maana nakufundisha katika Sauti ya Tumaini, nafundisha imani. Haya mambo mawili yanakwenda pamoja. Ni lazima uone ya kwamba wewe ni mzima, halafu uchukue imani ya kuishi kama ulivyoona. Unapona kabisa, unafunguliwa kabisa, unapokea kile unachokitafuta. Haleluya! Ndio maana nasema Mungu aendelee kabisa kukusaidia tu. Usikae unalialia kama wana wa Israeli. Katika imani hutakiwi kuangalia mila inasema nini. Hutakiwi. Katika imani hutakiwi. Katika imani hutakiwi. Na kusaidia ufikie malengo yako, ufikie uzima, na kufundisha njia upate kuishi kwa amani. Imani ni njia itakayo kufikisha kwenye malengo yako. Imani itakufanya uishi kwa amani. Imani ni jibu la maisha yako. Ambia imani yako imekuponya. Inua godoro lako uende. Hizo zote ni imani. Katika imani usiangalie kabisa watu wanasema nini, mila inasema nini. Ndio sababu nilifundisha katika imani upaswa hata kuangalia muda wa tatizo kwamba limekaa muda mrefu sana. Katika imani ni kwamba hata kama lina miaka 10 linatoka. Yule mwenye miaka 38 wa kwenye birika ana miaka 38 alitembea siku moja. Katika imani hutakiwi kuweka kitu chochote. Unaishi kwa imani, unakuwa na hakika. Waebrania inafafanua imani, unakuwa na hakika, unaona uko kwenye ugonjwa, unaona we mzima. Hapa Yesu anaona uzima, watu wanaona kifo, wanaona kuoza, wanaona kunuka, wanaona siku nne za mila na desturi. Mstari wa 41, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, ninakushukuru. Kwa nini? Ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Kwa nini? Wamekubali kuliondoa lile jiwe. Wamekubali kuungana na imani ya Yesu. Anamshukuru Mungu.
Sema, Baba, ninakushukuru. Ningekuwa naandika sasa hivi Biblia ningesema kwa sababu ya watu hawa umewafanya Mungu wakubali mawazo yangu. Na mimi ninakushukuru Mungu sasa kwa watu wanaonisikiliza kwenye redio, kwa sababu kuna wale waliokubaliana na maneno haya. Na mimi nakushukuru Mungu, nenda kuwaponya, nenda kuwatendea yale wanaoyahitaji. Nakushukuru maana umenisikia. Nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria hapa wapate kuamini, wapate kuamini. Sema, Mungu nakushukuru kwa ajili ya watu hawa wapate kuamini, wapate kuamini. Mimi najua unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria ninasema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiye uliyenituma. Mstari wa 43, akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu akasema, Lazaro, toka nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Na kushukuru Mungu kwa sababu unanisikia. Hata mimi nasema leo namshukuru Mungu kwa sababu ananisikia. Namshukuru Mungu kwa sababu ya wote waliotenga muda kunisikiliza. Mungu aende kuwafungua. Mungu aende kuwainua. Mungu aende kuwapa sawasawa na haja ya mioyo yenu. Naomba Mungu awafungue kabisa, mtoke katika mateso mbalimbali. Kwa jina la Yesu Kristo, mtoke katika shida, mtoke katika mateso, mtoke katika nguvu za giza, mtoke katika mapepo, mtoke katika vifungo, mtoke katika makaburi hayo mliofichwa, makaburi ya umaskini, mtoke katika makaburi ambayo ya ulevi, mtoke katika makaburi ya ugomvi, mtoke katika makaburi ya magonjwa, mtoke katika makaburi mbalimbali ambayo shetani amewaweka, mila zimewaweka, mtoke katika mateso, mtoke katika nguvu za giza kwa jina la Yesu kabisa. Namshukuru Mungu. Katika imani hutakiwi kuangalia mila inasema nini. Mila ilikuwa inasema mtu akifa akamaliza siku 4 basi. Yesu akaibadilisha kwa sababu yeye ni mwenye uweza na mwenye nguvu, anafanya tofauti. Na ukiwa na imani na wewe leo Mungu atafanya tofauti. Biblia inaniambia akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda mikononi na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Basi Wayahudi wengi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Nataka nikwambie wewe unanisikiliza, ukiwa na imani Yesu atafanya kitu. Hao unaoishi nao watamwamini Yesu. Unajua kwamba tatizo ulilonalo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unajua njia una mambo magumu unayoyapitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukilishinda, mme wako, mke wako, watoto wako, ndugu zako, wajomba, wazazi wataamini. Simama katika imani. Biblia inasema basi mkuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyana baraza, wakasema, tutafanya nini? Maana mtu huyu Anafanya ishara nyingi. Unaiona mila? Tukimwacha hivi hivi, watu wote watamwamini na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu. Kumbuka, Yesu alikuwa akipambana na Rumi iliyokuwa imetawala mpaka Israeli. Anasema jamani, mnaijua dini ya Kirumi, mnaijua. Ndio maana ninafundisha sana katika ibada mbalimbali habari za mpinga Kristo. Dini ya Rumi ilikuwa inampinga sana Yesu. Sema wanawaogopa watu. Wanasema jamani, tukimwacha hivi hivi watu wanazidi kumfuata, atapindua hii serikali na Warumi watatoka huko, wametukabidhi hapa, watakuja watuangamize. Unapomsoma Herode, Kayafa, wote walikuwa Warumi ambao walikuwa wamepelekwa kule ili kushika madaraka. Unaposema Yerusalemu ilifadhaika pamoja na Herode, alikuwa amewekwa na Warumi ili aendeshe serikali ya Kirumi. Kwa hiyo Yesu anaonekana kama anapinga serikali ya Kirumi, anapinga matakwa ya dini ilikuwa ikiendelea mahali pale. Na mila na desturi za Kirumi hazikukubaliana kabisa. Tukio la kufufuliwa mtu anatoka lilikuwa halijafanyika hata mara moja. Na mimi nataka niseme ya kwamba Mungu wa mbinguni akusaidie, akuinue, akuponye utoke katika shida hizo. Katika imani usiangalie mila, desturi au dini unayoabudu inasema nini. Kabisa, katika imani usiweke mila au desturi au dini unayoabudu inasema nini. Nataka niwaambie wapendwa, haya madhehebu haya tulionayo haya yanaweza yakakuondoa kwenye imani ya kweli, yakakupeleka kwenye imani potovu. Maana katiba zinakuwa na nguvu kuliko Biblia. Katiba imetengenezwa na mwanadamu, Biblia imeshuka kutoka kwa Mungu, watu wakaandika kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Usipokuwa na imani utahama, utahama, utahama. Mwenye haki ataishi kwa imani, lakini roho ikisita, Mungu hapendezwi nayo. Mungu awabariki, awatie nguvu na awainue. Mungu na awapiganie. Sasa kabla sijaomba neo maswali, unaishi kwa imani? Una hofu? Umekata tamaa? Unataka kumwambia nini Mungu siku ya leo? Unataka kusemaje?